Naelewa marais wote watatu. Wakati wa Kibaki walimu walikuwa wanaajiriwa kama 5,000 kwa mwaka, kwa miaka 5 pengine walimu 30,000 ama 40. Wakati wa Uhuru ilikuwa vile vile, lakini saa hii wakati wa Ruto wameajiri kwa miaka 2 walimu 76,000. Tunaenda mwaka ya tatu wanaajiri wengine 24,000, watafika 100,000. So tunataka nini kama viongozi? Tunataka nini kama wananchi? Tunataka maendeleo. So hii siasa ya kugawanyisha Wakenya, sisi tunasema hii ni mapepo na hatutaki. Tujipende, tupende nchi yetu, tupende rais wetu.
We need a united country, one country, one people and one nation. And that is our motto, na hiyo ndio motto ya rais wetu William Samoei Ruto, kuleta watu pamoja. Ulisikia wapi we kiongozi achaguliwe awe rais, aite wapinzani wake, awaambie njooni, tukaeni chini, tuangalie nchi yetu isichomeke, watu wasipigane, kusiwe na vita? Leo hii ile mambo ya Gen Z, kama wasingeshikana Raila na Ruto, labda Wataita nyinyi karibu yenu wapi hapa, mngekuwa mko karibu yenu ni hapo Tanzania kupitia Moshi.
Leo hii pia tumekuja, tumeletwa na maendeleo. Na sisi tulisema sisi si watu wa maneno, sisi ni watu wa maendeleo. Hatutaki maneno matupu, tunataka vitendo.
Mimi nilikuja nikakuangalia, nikajua uliona kitu kwa William Ruto ambao sisi wengine hatujakiona. Na toka nimeenda nikaanza kufanya kazi na William Ruto, my friend, Taveta imekuwa kama construction site. Manyumba tumeletewa, hostel za KMTC tumeletewa, barabara lami tatu sahii, my friend, mashule ya ghorofa, my friend, haika penye unakanyaga, mimi ndio nakanyaga. Mungu wako ndio Mungu wangu, watu wako ndio watu wangu, Ruto wako ndio Ruto wangu. Kwani iko nini?